Black
Point back.
Point back.
Point Back. Ay, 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 wadau. It has been a lovely week from my end, manze. Labda tusikie Matedi, siku yako imekuwaje ndugu yangu?
Leo kwanza nimekuwa na siku fiti. Unajua leo mi huendanga church.
Aya, saved brother.
After that, Blessed Sunday.
Saved brother.
After church na relax tu kidogo. About my week imekuwa sawa. Na appreciate sana. Imekuwa all and about kuwatch vitu zina happen in Kenya. Siwezi sahau the Matiang'i comeback, eh?
The Matiang'i comeback.
Matiang'i effect. The Matiang'i effect.
Matiang'i comeback.
Inaitwa headshots.
Sijui Gen Z wako na what opinion, but mi naona mi ni team Matiang'i, eh?
Ah, tumejipanga. Wewe ni team Matiang'i?
Mi ni team Matiang'i. Alafu sadly tume lose one of our MPs. May God rest his soul in peace.
Ya Were.
Yeah. I think, yeah, MP
Were, Charles Were.
Charles Were.
Kasipul, right? Yeah.
Mpika Sipul.
I think my week imekuwa hivyo all and about, alafu work kidogo. That's been my week.
Yeah.
But I'm appreciateful.
Yeah.
Wanasema we did not sign for MPs to be murdered.
No, wazee.
Oh, they say people die every day.
To be assassinated, sorry.
We move on.
Nowadays people die every day and they move on. Lakini not George Charles Were.
Yeah. Not just Were. I don't know why.
Not Charles Were. We don't move on when Charles Were dies.
Yeah, my week has been fantastic.
Eish.
Very nice.
You know watu walikuwa mnasemaga.
Ulipata dem buda?
But kijana.
Hao ni wale watu walikuwa wanasemanga Coca-Colastic. Ah, ni akina nani?
Swali yangu ni alipata dem? Unajua huyu jamaa amekaa single sana.
By the way,
Kidogo tu.
mahangaiko, mahangaiko.
Kidogo bado nahangaika hii soko. Nahangaika. But otherwise wiki imekuwa fiti, kazi hapa na pale. Trying to keep fit also. Napunguza kitambi, unaona?
Ah, sasa unaanza kutuchomea. Unaanza kutuchomea. Naona unauza sera wewe.
Ah, nauza, lazima niuze marketing. Otherwise nashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Hey.
Shukuru Mungu.
Ah, watu wanakuwa wamejipanga la ka kitu kakurusha kwa asali.
Brother.
Ogopa.
Wiki imewa poa. Not much happening, but
Swahili, Swahili, upole mingi ndugu
Wiki imewa.
kuandaa tu.
yangu, sauti tusikie.
Wiki imewa poa.
Mswahili una sauti bana.
Wiki imewa poa bana. Yeah.
Hey, ni nini?
Huyu ananga mengi.
Huyu ni kama amekuliwa betting. Alikuwa ameekelea Aviator huyu.
Mzizi.
Huyu, hiyo ka sauti unasikia vile kanaenda low hivi. Ai, watu wa Aviator hawa.
Betting.
Betting ni noma.
Mzizi, by the way, you had something to say about betting, eh?
Manze, mimi nilikuwa naambia watu gambling is fun and very what?
Very addictive.
Lakini before tuende hapo, nataka kuniambia Matedi hujai bet? Wewe betting bado?
Experience yangu ya betting for real imekuwa mbaya.
Ai.
I've betted once, twice.
Twice.
One na Aviator, ingine na Betika. Na zote ziliuma nje jo. So mi kwangu betting naona kidogo.
Noma.
Acha betting ibaniwe Kenya. Mi naona acha betting ibaniwe Kenya jo.
Kuna wafadhili ndugu yangu.
Mi naona betting wacha ibaniwe.
Kuna watu betting ndio inawalisha wewe, usijaribu kuingilia biashara ya watu.
Like how can you put your money kwa kitu yenye hauna control?
Sasa mali una.
Umebetia maplayer, wale maplayer wanaweza decide tu wa lose game.
Sasa si that unajua siku hizi watu wana predict kila kitu.
Utafanyaje jamani?
Hata ukianguka hapa naweza predict. Kama tukikuja si nime predict nitaanguka. Like life is all about predictions, you know? Wacha tusikie Ndeti pale anasemaje prediction, prediction. Anakaa ni kama yeye huaga bet.
Betting nimebet.
Ai.
Kucheza ndege ndo bado sijacheza.
Lakini wewe ni millionaire.
Hujapanda ndege.
Sijapanda ndege.
Wewe hujafanya aviation?
Lakini aviation bado sijafanya.
Ai. Wewe una huyu hata hana flying colors.
Aviation is here. Aviation is here.
Huyu hata hana flying colors.
Aviation is here. Can you read here?
Huyu
Hata flying colors hana.
unajua hao watu Ukambani nasikia wanaweza tumia hadi nini ya Ati hiyo inaweza wasafirisha.
Hadi broomstick. Ndio.
Unajua hawa jamaa hawa.
Tajuaje magician. Otherwise betting kwangu it's a lucky game. It's all about luck. Na mimi nimekula once.
Mbona unasema hivyo?
Na once
Once ulikula how much?
20K.
Ulikula 20 Gs.
20.
Ulieka ngapi?
Hey! Ulieka ngapi?
Ulieka ngapi?
Niliweka 150.
Hey, si uko na profit, uko biz.
20K.
Abuda uko sure tupatie jaba?
Jaba aje, ningekuwa na matawi hapa nawapea.
20K aje na huyu jamaa analianga shida, sijaisikia siku akisema amebarikiwa.
Kila siku anakuaga tu, oh mimi yenyewe hata ile kahawa sina.
20K.
Ndio maana nasema betting is a lucky game. Wewe unaweza shinda.
So hiyo time ulikuwa lucky. Lucky yako ilienda wapi?
Hiyo ilikuwa lucky yangu.
Lucky yako ilienda wapi?
Si iliisha hivyo.
Enda huko kudishi dishi mademu.
Hata ya mademu. Hata ya mademu.
Alienda kudishi dishi mademu, nyota inaenda hivyo.
Hata
Hata siku hizi hapati wasichana wenyewe.
But betting is good. Well, okay.
Wewe una feel betting inafai ikuwe ya habit, una feel inafai kuwa source of income ama inafai kuban?
No, betting sioni betting is all about your self control. How can you control yourself to avoid it having a negative impact on you? Unajua unaweza bet sana na unakula, na una bet sana na ukuli.
Aha.
Wacha kizungu mingi, self control vitu gani?
Sawa.
Unaweza have self control ukipursue pesa.
Okay, ukipursue hii ni
Hii ni do, we chujua bei.
Ni do bro, self control vitu gani?
luck, hii ni luck. Huu ukiona unajua acha nikuulize.
Kwani what's the essence of hustling?
Mzizi amebet lakini usikie, Mzizi anabet, wewe unakula, wewe una bet lakini ukuli.
Huyo anasema nini? Sasa shida ni gani?
Sasa shida ni gani?
Sio pia atakuja siku yake ya kule.
Sasa si nasema betting sioni inafaa kubaniwa. Haifai kubaniwa.
Inafaa ifanye nini?
Inafaa kubaki. Inafaa kubaki.
Lakini ujue hii bet ndio bado watu hiyo wanaingia ndani wanatumia school fees, my brother. Wewe utafurahia mtoto wako ukimtumia fee alafu weke pale kwa ndege, ndugu yangu?
Siwezi furahi. Mimi kama mzazi siwezi furahi kabisa.
Na mbona unafurahia betting ibaki?
Ibaki je. Okay.
Betting ibaki kwa sababu mi kama mzazi nimpatie kama 20K. Aniambie niliekelea nikakula 40K, mbona nikasirike?
Na ikienda, na ikienda,
Lakini ikienda
Amepata advance.
na ikienda.
jameni.
Asikienda tu anakaa hapa home. Sasa school fees alipata. Makosa ni ya nani? Yangu ama yake?
Na unajua school fees utampea tena.
So kitu tunasema ni hii platform yenye inajaribu kutoa hii pesa iende.
Aje. Aje. Na feel kile tunasema ni beti. Acha kwanza tusikie maoni ya Mswahili.
Mswahili.
Hatujasikia yeye kama amewahi bet before nitoe fact.
Mi nimewahi bet kitambo lakini and ilikuwa mbaya sana sababu I lost a lot. I remember one year hivi.
You ulibet for long? Ai.
Kisha nikaingia kwenye madeni ili niweze kubet zaidi.
Investor, large scale.
Unaona, nilianzia na 50, kaenda 100, ikafika wakati nilikuwa nataka 1,000 sasa. Yeah, nikaanza kukopa kwa hizi online platforms ili
Unaekelea elfu
Jameni.
Yaani ile nimekumbuka story.
nipate hela, unajua.
elfu
So what's your take on
Tawapea.
bro.
betting? Unaona hii kitu inafaa ibaki ama?
Ah, kimsingi naona inafaa kupigwa marufuku.
Kweli?
Yeah.
Huyo hata ameweka kimsingi.
Kweli ndugu yangu?
Yeah.
Kweli?
Bwana, huyu ako serious
Kweli?
Kweli, kweli,
sana.
Cha msingi.
kweli.
Wacha ufala.
Yes.
Namna gani my friend? Sasa wewe nimekumbuka story.
Namna gani?
Huyu jamaa kuna time alinicall.
Eh.
Ati Mzizi unajua natafutwa. Namuuliza na kina nani? Tala. Sijui ilikuwa Tala. Ilikuwa gani? Branch.
Hizo Tala, Okash nini?
Zenka.
Aliniambia natafutwa.
Tala wanakufuatanga.
We.
Wanachange tu manamba ni kukucall tu.
Natafutwa 6K sijui 7. Ilikuwa ngapi?
Six.
Ulikuwa umekelea bet?
Yeah.
Ilienda yote.
My goodness.
6K ilienda.
Yeah, man.
Haikeli yote ati 6K. Unajua uzuri wa betting? Unakuanga mchuzi wa polepole. Na kuitisha 50. Na kaka na kuitisha 100. Na kaka na kuisha 3,000.
Eh.
Elfu hivyo hivyo unapata ai. Broke not poor.
Hebu tuambie the story. Hebu patia huyu jamaa tupatie the story.
Hebu tupe uhondo, tupe uhondo.
6K.
Yeah, nilikopa 6,000 hapo.
Aha.
So nilikuwa na bet nayo polepole. I was sure ikiisha haiwezi kosa game ambazo nimeshinda vizuri. Sababu nilikuwa nacheza na Sportybet that time. Na kulikuwa na hii jackpot ilikuwa out of 13. Kuna wakati
Hata siku hizi inakuanga 13.
nilifikisha 9. So I was sure winning is in my grasp. Ndo maana nikakopa niendelee. Lakini bahati mbaya nilipoendelea yote ikaponyoka bana.
Konyoka.
So
Lakini sasa mimi swali yangu ni wewe huwatchingi ball, hata hujui timu za ball. Una bet aje?
yeah, but si lazima wajua, nilikuwa nafanya research na
Unabeta
Au
naangalia jinsi timu fulani imekuwa ikienda, so na predict.
ama ni wale wa kubuy fixed matches?
Mpatie Mzizi, mpatie Mzizi.
wacha nimuulize swali rahisi huyu. For example, unataka kuanzisha biashara ya maziwa. Hujui mahali pa kuendea maziwa. It is logical that utafail in that business.
Yeah.
Sasa huwezi sema because of your ignorance and stupidity and sasa a platform for others to make it.
Hapana, ona, si umeisema vizuri, si ndio? Umeisema vizuri, kama hujui mahali maziwa inaendewa uwezi nini.
Hey.
Lakini mi nilifanya utafiti nikajua hivi hizi zinaenda hivi,
Hukufanya utafiti tosha.
Rules. Uko hizo mechi huko unanunua.
Kwa sababu kuna watu
sikununua.
wewe ndio wa kununua, wewe tunakujua. Huyu hapendi kufanya kazi.
Mimi siwezi kataa. Mimi yangu nilikuwa na buy.
Huyu ni wa ku buy fixed matches. But for me na feel betting iko na both sides. Betting ni ile point yenye with time kama unaweza kuwa Na a strategy. Betting is all about strategy kwangu. Hakuna luck. Kuna ati sijui itaenda hivi. You can predict matches. Unaweza kaa hivi uangalie Liverpool na Chelsea. Unaona Liverpool wameshamaliza ligi. Oh, they don't have any motivation to win the match. So high chances hata kama kibahati mbaya watauzia tu Chelsea match. That is predicting. Ikienda your way through strategy, you win money. What is better than that? That is not fun and having money at the same time. You're having fun and you're making money. Shida yangu ni Aviator. Aviator ni nani huyu ako behind hii desk? Ati anasema hii ndege itakrashia 2.8 na ingine itakrashia 15.6. Na who's that? Woni?
Aviator huanga tricky sana.
Aviator ingine unaona match, unaangalia match unaona nyewe huu ni Salah anatuwaste. Ama huu ni mtu fulani anatufanyisha upuzi. Lakini kwa Aviator wewe si pilot. Haujaifanya aviation bwana. Yaka kandege unashinda ukipredict ati kataangukia 10.8. Lini?
Alafu there is something with Aviator, unapatanga kuna some common pattern. Unaona kama ujiweka do, utaona kuna pattern fulani
Inaingia 8.
Inaenda.
inaenda 2 2 2 inaenda 8 2 2 2 inaenda 8 2 2 2
Inaingia 8 8. 2 2 8.
Wacha uweke.
Wewe ekelea do.
inaenda 8.
Wewe ekelea do.
Ekelea time inaenda 8 inatokeanga 1.0.
1.2.
Kana panda hivi.
Siu.
Eh,
A few seconds. Na unajua unaweza poteza all your wealth within seconds.
Sure.
Ulikuwa na kama 10,000. Unasema by the first order naipiga so tatu. Unakula inaingia odd ya 2.8 unatoa 600. Unajiambia oh my god.
Wacha nijaribu tena.
Ningeekelea 2000 unajua ingekuwa 4K.
Unajua, come to think of it, kuna mtu aliniambia unaweza poteza mita in a day.
Yeah.
I think pia Aviator ni one of.
Hiyo ndio one of the issues.
Been researching ways unaweza poteza mita in a day.
Hiyo mita ina day ama hata mita
Nimeona Aviator ni avenue. Eh?
so kimsingi sote tunakubaliana kwamba Aviator inafaa kupigwa marufuku.
hapo mita inaenda.
Yeah,
Aviator.
Aviator na.
Aviator, but not betting.
Betting iko sawa. Betting hakuna mahali unakuwa coerced. Ni wewe umekaa ukaangalia hii ni game tatu.
Unless ufanyiwe kimatasi.
Una labda matasi sasa ingie kwa mpira yako.
Kama matasi yaamue.
Lakini kama hakuna matasi, wewe uko game.
But I also think hii story ya betting imekuwa on a rapid nini, imekuwa on a rise kwa sababu hii generation yetu hataki kujituma. Gen Zs,
Wewe ujue ni kujituma.
Easy money, easy money, easy money.
tulia. Gen Zs as compared to baby boomers na wasika wale, hao walikuwa wanajua ni first principle. Unajua, nafaa niende nilime, after hapo ningoje mavuno, kuna some patience, kuna some kind stuff, unaelewa?
Na hatulimi hii mwaka.
Lakini Gen Zs, even in the revolutions zenye Gen Zs wanaleta,